Sasa hivi una familia ya watoto wangapi?
Kiukweli nina watoto watano.
Watano. Na wote kuna baadhi ambao wamekuiga kwenye sanaa yako? Wamerithi yani Bambi Bambi.
Kuniiga wanaiga, lakini yuko mmoja huyo yeye anashuti, ana edit na ndio anayesimamia akaunti yangu mimi ya YouTube.
Mm. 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 Mm.
Mwanangu mimi wa pili.
Ni raha sana mzazi ukiwa unafanya jambo alafu mtoto wako au mtoto, yani iwe vice versa, iwe sawa, mtoto awe ndo mtu anayekutengenezea.
Kama kuiba ibe.
Haitaenda mbali, inakuwa inazunguka ndo ndani ya familia.
Hapo hapo tu.
Okay. Na watoto wako wengine usha kuwaona, let's say fani zao nyingine ziko tofauti kabisa na hii au zinaingiliana na haya mambo?
Kuna mwingine mdogo anacheza balaa na anajua kuigiza kweli kweli.
Mm. Mm.
Sijaanza kumruhusu ila tu kuna baadhi ya mara vilieso vidogo vidogo na mtenteni yeye bila kujijua.
Mm.
Ila ana cover, yuko vizuri sana, yuko strong. Anajua kucheza, anajua kuigiza, anajua kuclaim nyimbo kwa haraka, nyimbo yote ile.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo naye sijamuingiza deeply.
Mm, okay.
Nimemweka tu partially.
Na partially. Na mpaka sasa una jumla ya filamu ngapi ambazo tayari umeshazicheza? Na kama je, kuna filamu ambazo tunatarajia kusubiri zinakuja? Kwa sababu tumekumiss.
Yaani kwanza hizo nilizocheza kuzijua kwa haraka ni kazi, labda mpaka niulize ile siri. Siri na ngapi? Una 90.
Mm.
Ile ndio itaniambia, lakini nimecheza nyingi na zinazokuja zipo.
Mhm. Mm.
Moja kuna series nitairusha kuanzia tarehe 1 kwenye YouTube yangu inaitwa Kigagula.
Mm. Kigagula. Okay.
Niachia mule.
Mm.
Nakuwa napiga mule. Hiyo saizi bwana la yake mitandao.
Mm.
Wewe unaweza kufanya kitu, wale watu ambao wanapenda kufuatilia historia zako wanakufuata pale.
Mm. Wakupate pale. Mtandao umekuwa ni kitu ambacho kinavuta sana.
Vina summarize yani.
Vina summarize sana. Na siku hizi kuna vitu vya kuchekesha majukwani.
Stand up comedy.
Stand up comedy. Na vipi kuhusiana na stand up comedy kwako wewe? Ni kitu ambacho unakifanya?
Nataka nikusanye kwanza, nikusanye wale wasanii wenzangu, nichukue wao wa sasa na wa zamani wale.
Mm. Mm. Mm.
Niandae moja.
Mm.
Tafuta sehemu niandae moja, nipate udhamini.
Mm.
Nisha discuss na manager.
Mm.
Stand up comedy ni kwangu mimi ni easy.
Ni kwa sababu tayari una jina. Mm.
Na unaweza ukawa na jina pia ikakusumbua kwa sababu nawe ni fani nyingine.
Ah. Kumbe stand up comedy.
Stand up comedy ile ni history unayoitoa pale, lakini story hiyo iwe ina mashiko.
Mm.
Sasa kuna stand up comedy nyingine unaweza ukaipiga kwa kuangalia watu pale pale.
Mm.
Nyingine unaweza ukatoka nayo nyumbani. Nyingine wazo likakujia pale pale.
Mm. Na je, kwenye mambo mazima ya comedy and so mnakaaga chini mnaandika script kabisa? Maana kuna mmoja aliniambia, nilikuwa naye nilimhoji, na akaniambia kwamba lazima wakae chini watengeneze script. Kuna nyingine zinahitaji kuwa na script ili uweze ukachekesha. Wakati mimi nikaaga na watu mtaani wanakuambia kwamba kipaji cha kuchekesha kinatoka mwenyewe ndani, uwezo wa kukaa na mtu hata kama ulivyosema bila kuongea, matendo yako ukaanza. Lakini siku hizi naona ni mpaka script zinaandikwa.
Ndio. Unajua
Mm.
script ni sawa.
Mm.
Script inataka kama ni frame inayokuongoza wewe uongee mpaka humu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Script inasaidia sana wewe kukumbuka yale baadhi ya message uliopewa pale uizungumze.
Mm.
Lakini kwa mtu kama mimi naweza nikaisoma script afu nikaipiga zile vile vile afu nikahama na njia yangu.
Mm. Mm.
Yani full package yani.
Full package kabisa.
Na meza yote ile script afu napiga na zangu.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa mwingine anakuambia bwana tunatumia tu acapella hivi hivi nini. Huyo muoga wa kuclaim script.
Mm. Mm.
Kuna wengine macho sasa hivi unajua kuna mwingine sasa hivi umeingia tatizo la macho.
Mm.
Mtoto mdogo tu haoni.
Mm.
Unashangaa alichungulia wapi huyu?
Mbona kama unanisema mimi hapa nimevaa miwani lakini
Kumbe na kidogo macho kumchuzo.
wache kumchuzo bwana. Aha.
Kwa hiyo ku claim script nao inatakiwa uwe na namna nyingine ya elimu.
Mm.
Mwingine unakuta hajasoma.
ila mwepesi sana wa sanaa.
Wako sana.
Mimi nani tu, wewe nisomee tu, nisomee huko huko.
Mm. Mm.
Anakwepa kwepa na nisitaki kumuingia kindani, tutakwazana.
Mm.
Najua labda kusoma kuna mshinda. Kwa hiyo inabidi wewe umsomee sasa, unamsaidia.
Mm.